Tumechoka. But we need our money. We need our money, oh. We need our cash, oh. Tunataka pesa. Kwa tunadai pesa yetu kuanzia mwezi wa 7. Tafadhali mwenye atatusikiza atupatie haki yetu. Tumeteseka kwa muda wa kutosha. Madaktari hapo wamefanya kazi hawajalipwa miezi 5. Sisi watu wa field hatujalipwa. Kuna watu pia wa hoteli, tulikuwa tunatumia hoteli zao kufanya trainings, pia wanalalamika hawajapata pesa. Tumekuwa na uongozi mbaya. Tafadhalini, ikiwa mtu yeyote anatusikia, Path, just come to terms with Kango. Tumechoka na hizi hulabalus. Ukiuliza Kango wanasema ni Path, ukiuliza Path wanasema ni Kango. Sasa hatujui sisi tutaenda wapi, hatujui tutadai nani pesa yetu. Na kama ni period yenye walipeana na USAID, walisema any activities done before or prior to 24th pesa ikuwe disbursed. Sisi tangu mwezi wa 7 tunadai pesa. Tumekuwa na masafari nyingi hapa na huku, hapa na huku. Tunaishi kwa madeni. Hata saa hii hakuna vile tunaweza toka nje kwa sababu mtu anakuuliza kwanza, tunaitwa hawa ni wale wa misaada. Imagine uitwe wewe ni wa misaada. How is that stigma? Tumekuwa tunajifunga kwa nyumba juu tunaogopa deni. Tumekuwa na mikutano na chief, tumekuwa na mikutano na maimam kwa sababu ya awareness. Wote wanatudai pesa yao. Hatujui tutaitisha nani.
Previously tulikuwa tunalipwa tu hata ikichelewa ni mwezi moja, lakini tangu tu Lusakanyake Kango vitu zote zikaharibika, ikawa ni kama tumetangaza vita. Tumekuwa tukifanya hata kitu kama mapping, tulikuwa tunafanya mapping, unalipwa. Kama mimi nilipata 1,000 kwa mapping out of 14,000. Sasa unakaa unashangaa ni vita ulikuja, ukiongea utafutwa, ukijaribu kulalamika unaambiwa unafutwa kazi. Sasa kile tunataka pesa zetu kuanzia mwezi wa pili za activities, pesa zetu kuanzia mwezi wa 6 stipend tupewe. Tunaishi kwa rental, tuko na watoto wanatutegemea. Hata mimi saa hii naogopa hata kutembea, maana community walijua kwamba mimi ndio ninawasimamia. Sasa kule kuwasimamia siwalipi pesa yao, wananionyesha vitole mimi nitatoa wapi pesa niwalipe? Party release pesa wapatie Kango, Kango itulipe, tuachane nao.
Nimefanya na Kango, wajalipa watu pesa. Sasa hii community huko tunaumia juu utatembea wapi? Sub chief anakudai pesa. Waliwa hold meeting ya 2 days. 2 days wajalipwa pesa paka leo. Huh? Saa hii stipend watu bado wajalipwa. Tujalipwa pesa ya outreaches, watu wa rooms penye tulifanya activities wanataka pesa. Please Path, tupatie pesa. Peana pesa, tuachane salama. Si ati muende na pesa na mnatuachia sisi community kuumia. Watu wengine, watu wa community walibeba, vendors walibeba vitu zetu. Mbona wabebe vitu zetu na nyinyi mna enjoy? Kama hapo mtupe pesa yetu tuachane salama.
Kango imekuwa ikisaidia community, but mwisho mwisho tumegundua Kango was not for the community. Community inadai pesa yao, tunataka pesa ya CAP, tunataka pesa ya VPR, tunataka pesa ya stipends. Kwa mahoteli hatutembei. Ukipita kwa hoteli unaulizwa pesa zenye Kango walihold mikutano kwa mahoteli. Tumekuwa hapa hii dais, the owner anadai 3 months rent. Na Kango ndio hao wametoroka, hawakutuambia wanatoka kwa ofisi. Tuliamka asubuhi tukapata ofisi imefungwa. As the community, we own the community. Tunauliza files zenye zilikuwa kwa hii dais ziko wapi? Files zina belong to the Ministry of Health of Kakamega County. Zinapatikana aje Nairobi? Hao watu wenye walikuwa na access services hapa, how are they going to access services kwa facilities bila hizo files? Confidentiality purposes, we need those files. Na tunataka pesa yetu. Mtu yeyote wa hii county, Kakamega County, kama anatusikiliza.
Kwa tunadai pesa yetu kuanzia mwezi wa 7. Tafadhali mwenye atatusikiza atupatie haki yetu. Tumeteseka kwa muda wa kutosha. Madaktari hapo wamefanya kazi hawajalipwa miezi 5. Sisi watu wa field hatujalipwa. Kuna watu pia wa hoteli, tulikuwa tunatumia hoteli zao kufanya trainings, pia wanalalamika hawajapata pesa. Tumekuwa na uongozi mbaya. Tafadhalini, ikiwa mtu yeyote anatusikia, Path, just come to terms with Kango. Tumechoka na hizi hulabalus. Ukiuliza Kango wanasema ni Path, ukiuliza Path wanasema ni Kango. Sasa hatujui sisi tutaenda wapi, hatujui tutadai nani pesa yetu. Na kama ni period yenye walipeana na USAID, walisema any activities done before or prior to 24th pesa ikuwe disbursed. Sisi tangu mwezi wa 7 tunadai pesa. Tumekuwa na masafari nyingi hapa na huku, hapa na huku. Tunaishi kwa madeni. Hata saa hii Hakuna vile tunaweza toka nje kwa sababu mtu anakuuliza kwanza, tunaitwa hawa ni wale wa misaada. Imagine uitwe wewe ni wa misaada. How is that stigma? Tumekuwa tunajifunga kwa nyumba juu tunaogopa deni. Tumekuwa na mikutano na chief, tumekuwa na mikutano na maimam kwa sababu ya awareness. Wote wanatudai pesa yao. Hatujui tutaitisha nani.
Previously tulikuwa tunalipwa tu hata ikichelewa ni mwezi moja, lakini tangu tu alusakanyake Kango vitu zote zikaharibika, ikawa ni kama tumetangaza vita. Tumekuwa tukifanya hata kitu kama mapping, tulikuwa tunafanya mapping, unalipwa. Kama mimi nilipata 1,000 kwa mapping out of 14,000. Sasa unakaa unashangaa ni vita ulikuja, ukiongea utafutwa, ukijaribu kulalamika unaambiwa unafutwa kazi. Sasa kile tunataka pesa zetu kuanzia mwezi wa pili za activities, pesa zetu kuanzia mwezi wa sita stipend tupewe. Tunaishi kwa rental, tuko na watoto wanatutegemea. Hata mimi saa hii naogopa hata kutembea, maana community walijua kwamba mimi ndio ninawasimamia. Sasa kule kuwasimamia siwalipi pesa yao, wananionyesha vitole mimi nitatoa wapi pesa niwalipe? Party release pesa wapatie Kango, Kango itulipe, tuachane nao.
Nimefanya na Kango wajalipa watu pesa. Sasa hii community huko tunaumia juu utatembea wapi? Sub chief anakudai pesa. Waliwa hold meeting ya 2 days. 2 days wajalipwa pesa mpaka leo. Huh? Saa hii stipend watu bado wajalipwa. Tujalipwa pesa ya outreaches, watu wa rooms penye tulifanya activities wanataka pesa. Please Path, tupatie pesa. Peana pesa, tuachane salama. Si ati muende na pesa na mnatuachia sisi community kuumia. Watu wengine, watu wa community walibeba, vendors walibeba vitu zetu. Mbona wabebe vitu zetu na nyinyi mna enjoy? Kama hapo mtupe pesa yetu tuachane salama.
Kango imekuwa ikisaidia community, but mwisho mwisho tumegundua Kango was not for the community. Community inadai pesa yao, tunataka pesa ya CAP, tunataka pesa ya VPR, tunataka pesa ya stipends. Kwa mahoteli hatutembei. Ukipita kwa hoteli unaulizwa pesa zenye Kango walihold mikutano kwa mahoteli. Tumekuwa hapa hii dais, the owner anadai 3 months rent. Na Kango ndio hao wametoroka, hawakutuambia wanatoka kwa ofisi. Tuliamka asubuhi tukapata ofisi imefungwa. As the community, we own the community. Tunauliza files zenye zilikuwa kwa hii dais ziko wapi? Files zina belong to the Ministry of Health of Kakamega County. Zinapatikana aje Nairobi? Hao watu wenye walikuwa na access services hapa, how are they going to access services kwa facilities bila hizo files? Confidentiality purposes, we need those files. Na tunataka pesa yetu. Mtu yeyote wa hii county, Kakamega County, kama anatusikiliza.